Hello guys, this is Ella Lean. This is Mpako TV. Make sure you subscribe and like the video. Thank you.
Hello guys, this is Miriam. Subscribe to Mpako TV. Like, share, and yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Acha niombe kanisa sote tusimame.
Let me request the whole church to stand up, please.
Tusimame, kuna kitu kimoja nataka tusaidiane.
I want us to help each other one thing.
Nina muda mchache tu wa kuongea na kanisa.
I have a few time to speak with the church.
Haleluya.
Praise the Lord.
Tunataka tumchezee Mungu dakika 3 tu.
I want us to dance for the Lord for 3 minutes.
Popote ulipo umchezee Mungu.
Wherever you are, feel to dance for the Lord.
Yule Mungu aliyekuokoa usiku na mchana.
The Lord that saves you day and night.
Umchezee.
Dance for him.
Umchezee.
Dance for him.
Umchezee kuna kumbuka watu wengine waliokufa.
Dance for him while remembering the people that died.
Uchezee Mungu kuna kumbuka, je, kuna rafiki yako aliyofariki?
Dance while thinking of your friend who died.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Acha niombe Bosco
Let me request Bosco to put a small kisirimba so we can dance for the Lord.
atutie kisimba kidogo tumchezee Mungu. Nisunze unamukombe, nisunze unamukombe, oya ntago azanererana, oya ntago mana we uzampemukira Yesu we. Ai, oya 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 oya. Ai, oya oya Ni wowe duhanze amaso.
It's only you we are facing.
Amen.
Praise the Lord.
Ni wewe duhanze amaso.
It's only you we are looking at.
Haba mu bibazo, ni wewe duhanze amaso.
Through problems, we look at you.
Ku mazina yanje nitwa Nkunzimana Jean Pierre,
My name is Nkunzimana Jean Pierre.
nkaba ndi umukozi w'Imana wo mu ishengero rya Light Mission Pentecost Church.
I'm a servant of God in the Church of Light Mission Pentecost Church.
Nkaba nubakanye n'umudamu umwe gusa,
I have only one wife.
nkaba mfise n'abana aba batanu.
I have 5 children.
Abashitsi ndibaza mwavyumvise, niyo mwambona aho hanze,
Visitors, if you see me outside,
muze mubone tujye n'umutamara akuze.
know that it's an elder.
Muze mubone tujye n'umutamara akuze.
Say that that's an elder.
Abana batanu, umwe yitwa Lixe,
The first one is Lixen.
uwundi yitwa Lixenjo,
Another one is Lexangel.
uwundi yitwa n'uwundi,
What's the other one?
uwundi yitwa Elio,
Another one is Ariel, Elioham.
Eliohan, uwundi yitwa Ruwanje.
Another one is Ruange.
Umva Imana itahezagiye.
Don't you see that God has blessed me?
Haleluya!
Praise the Lord.
Reka tukome amashyi umwami w'abami.
Let's clap for the Lord.
Uno munsi mvuga ubutumwa mu Kirundi.
Today I'm going to preach in Kirundi.
Ndizera yuko mwese muza gutahura.
I'm very sure everybody's going to understand.
Ndaza ndacicamo agaswahili gato gato.
I'm going to mix with a small Swahili.
Ariko uwamaze kwakira Mpwemu Yera
But those who have received the Holy Spirit, they must understand.
ategerezwa gutahura. Haleluya!
Praise the Lord.
Bashitsi turi kumwe, bashitsi. Muzabure ibiganza tubone ko turi kumwe.
Tumpepee Mungu.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tugiye kwiga ijambo ry'Imana rivuga ngo
Tunaenda kujifunza neno la Mungu linalosema
guhemuka bizana amaherezo mabi.
kugaili inaleta mwisho mbaya.
Guhemuka bizana amaherezo mabi.
Kugaili inaleta mwisho mbaya.
Amen.
Amen.
Urashobora guhemukira umufasha wawe, umugore wawe.
Unaweza kumsaliti mke wako au mume wako.
Urashobora guhemukira abana wabyaye.
Unaweza kusaliti watoto uliowazaa.
Urashobora guhemukira abakozi b'Imana.
Unaweza kusaliti watumishi wa Mungu.
Urashobora guhemukira inshuti yawe.
Unaweza kusaliti rafiki yako, ndugu yako, lakini uelewe kwamba inaleta mwisho mbaya.
Ariko umenye yuko bizana amaherezo mabi. Haleluya!
Haleluya.
Amina.
Amin.
Bizana amaherezo mabi.
Inaleta mwisho mbaya.
Ejo ku mugoroba twarize ijambo ry'Imana
Siku ya kesho jioni tulijifunza neno la Mungu
rivuga ngo ba itara.
linalosema uwe taa.
Mwebwe muriko murahomba abatariko baraza hagati mu ndwi.
Nyie mko mnakosa amji katikati ya wiki.
Abantu benshi baribaza ngo Yesu azoza kuwa Mungu,
Watu wengi wanafikiri kwamba Mungu atakuja siku ya, lakini anaweza kufika siku ya pili.
ariko arashobora kuza ku munsi wa kabiri ku mugoroba, arashobora gushika ku gatandatu saa 9.
Anaweza kufika siku ya 9 jioni.
Ariko abantu bamaze kwishiramo ngo Yesu ni uwo kuwa Mungu gusa.
Lakini watu tulishajitia kwamba Mungu ni wa Jumapili peke yake.
Guhemuka,
Kusaliti.
uriko urahemukira Imana.
Unamsaliti Mungu.
Reka dusome ijambo ry'Imana, sindabatevya.
Acha tusome neno la Mungu, sitawachosha.
Ndazi yuko murushe, ndazi yuko byose mubizi, ndazi yuko ndiko mbwira abantu bazi Bibiliya kunsumvya.
Najua mmechoka. Najua mnajua yote. Niko nawaambia watu wanaofahamu Biblia kunishinda.
Ariko mwano masaha wumve yuko ndakuzaniye ijambo ry'impemburo.
Lakini saa ya leo usikie kwamba nimekuletea neno la kukuinua.
Haleluya!
Haleluya.
Umenye ko ndakuzaniye ijambo ry'impemburo.
Ujue kwamba nimekuletea neno la kukuinua.
Ndiko ndihweza ku marezo sosiyo,
Nikiangalia katika mitandao ya kijamii niliumia sana.
numvise umubabaro. Aya mazu twiratira,
Haya majumba tunayojivunia,
aya mazu twiratira
haya majumba tunayojivunia
ni nyakatsi.
ni kama majani.
Yale zile nyumba za kule Afrika zile za zamani.
Zirya nzu zo muri Afrika za kera.
Amen.
Haleluya.
Nikiongea Kiswahili unaingia Mkiingereza.
Ndiyo.
Nikiongea Kirundi unaingia Mkiswahili.
Sawa.
Haleluya.
Haleluya.
Ili watu wote wapate neno.
So everybody can understand.
Haleluya.
Hallelujah.
Zile nyumba za zamani,
The house of old house, if you go to the kitchen,
ukienda jikoni ukikonga moto,
ukiwasha, and you put on the fire,
unapaswa kuwa pembeni ya hiyo jiko.
you have to be aside of that kitchen.
Kwa sababu gani?
Why?
Amashiga abari ngaha.
The Used to use to cook on there.
Unatia makuni.
And then you put in the wood.
Huyu ni mti huyu.
The wood.
Kule Afrika tunatia mihogo juu.
In Africa, we put cassava on top of the fire.
Kandi waravyibagiye.
Tena ulishavisahau.
Ntuhemuke.
Usisaliti.
Urashira imyumbati hejuru.
You put the unatia mihogo juu.
Kwa sababu ufanye nini? Upate muhogo wa kukula kesho kesho yake.
So you can get a cassava to eat the day after.
Mwico gihe uko uracana umucanwa hariya.
Siku hiyo kama unakunga moto,
Uko unakutana wazazi unaambia watoto ikae pembeni ya jiko.
kama kuna mpiki, if you are cooking for the kids, you have to sit aside the kitchen.
Mtoto unakutana macho yashakuwa rouge.
The kids' eyes turned red.
Boy. Haleluya. Watoto walikuwa kwenye maisha hayo.
Kids were living in that type of life.
Walikuwa wanakaa pembeni ya jiko kwa sababu gani?
Why were they living that type of life?
Moto ukilipuka,
When a fire misbehaves,
aite mzazi wake, papa njoo, kuna vitu vinaharibika huku.
they will call the parent to come and see the fire.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Siku hii ninakuletea neno kusaliti kuna madhara.
Today, I'm bringing a word. Betraying brings bad outcomes.
Abakolosai.
Colossians.
Tusome mu izina rya Yesu.
Let's read Colossians.
Abakolosai 3:19-24.
Colossians 3, 19. Wakolosai 19.
3
Wakolosai 3,
19 24.
19 mpaka 21. Mkiingereza wanasema hivi: Husband, love your wives and do not be harsh with them. Children, obey your parents in everything, for this pleases the Lord. Fathers, do not embitter your children, or they will become discouraged. 22. Slaves, obey your earthly masters in everything and do it, not only when their eyes is only on you and to curry their favor, but with sincerity of heart and reverence for the Lord. 23. Whatever you do, work at it with all your heart, as working for the Lord, not for human masters. 24. 24. Since you know that you will receive an inheritance from the Lord as the reward, as a reward, as a reward. Amen.
Amen. Na Urundi. Kiswahili soma.
Kiswahili Wakolosai sura ile ya 3 mstari 18 hadi 24 panasema, ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, wasije wakakata tamaa. Ninyi watumwa watiini hao ambao kwa mwili ni bwana zenu katika mambo yote, si kwa utumwa wa macho kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kwa unyofu wa moyo mkimcha Bwana. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. 24 Mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi mnaomtumikia Bwana Yesu Kristo. Maana adhulumuye atapata mapato ya udhalimu wake, wala hakuna upendeleo. Amen.
Amen. Haleluya. Unaweza kusema sasa anataka aunganishe ndoa au
You can think, is this guy about to connect marriage or
hii neno linanitizama na wewe linakutizama.
this word look at me and you
Hari igihe bashika mu ugasanga bacanganyikiwe aho iyo banyuririye.
Hata wanawake ni hivyo hivyo, kuna mara wanafika nyumbani wamechanganyikiwa.
Mwashika muhira ugasanga n'abana mutaga kubabwira amajambo atashobotse.
Hata mkifika nyumbani watoto mnaanza kuambia mambo yasiyoeleweka.
Ariko kuno munsi wa none ninakuletea neno la uzima.
Lakini siku ya leo I'm bringing you a life word.
Mume, penda mke wako.
Men love your wives.
Mume, penda mke wako.
Men love your wives.
Mke, penda mume wako.
Women love your husbands.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Nagiye mu isoko mpura n'umugabo afise food stamp.
One day I went in a store. Siku moja nienda sokoni nikakutana na mtu ana food stamp.
Afise n'akakadi k'abana kamwe baha abana. Wiki.
Na alikuwa na ile ya wiki wanaopatia watoto.
Uyo mugabo yaracanganyikiwe.
Huyu mbaba alikuwa amechanganyikiwa.
Wiki.
Wiki.
Uramukiye umugore, ibyo ni by'abagore.
Hiyo ni mambo ya wamama.
Urasoma ibintu bidashobotse.
Unahemea mambo yasiyoeleweka.
Yararunze ibintu.
Alinunua vitu, watu walimshangaa.
Abantu bose bashaka mukwega. Uramukiye umugore, umugore n'umwizeye ko suma.
Ulimsaliti mkeo, je, haumwamini?
Amen.
Amen.
Abana bato, mwubahe ababyeyi banyu.
Watoto wadogo, respect your parents.
Abana bato, mwubahe ababyeyi banyu.
Small children, mheshimu wazazi wenu.
Umuvyeyi yaragize inguvu nyinshi kugira kuzana kino gihugu,
Mzazi alilia sana kufikisha mwa nchi.
ariko twamaze kuzana kino gihugu ibintu birahinduka.
Lakini tulipofika ndani mwa nchi mambo yalibadilika.
Sinzi igituma byahindutse, sinzi ibyo ari byo.
Sijui ni kwa nini mambo yalibadilika.
Haleluya.
Haleluya.
Bagabo namwe mukunda abana banyu.
Nanyi wazazi mwapende watoto wenu.
Turi umwe mu rugo,
Tuko wamoja ndani ya nyumba,
ariko hariho guhemukiranira.
lakini tunasalitiana.
Hariho guhemukiranira.
Lakini kuna kusalitiana.
Ndakwinginze mwene data,
Na kusihi ndugu mpendwa,
nimba ufise intumbero,
kama una lengo, kama una lengo, naomba unisikilize vizuri.
nimba ufise intumbero, nkeneye munyumvirize neza. Nimba ufise intumbero, naho vyogenda gute, naho umugore yogushavuza gute,
Kama una lengo, hata iweje, hata mke wako akukasirikishe namna gani, hata mume wako akukasirikishe namna gani, hata mtoto akukasirikishe namna gani, kama una lengo unabaki ndani.
naho umugabo yogushavuza gute, naho umwana yogushavuza gute, ufise intumbero ugumamwo. Abantu bariko baradendebukirwa,
Watu wako wanakata tamaa.
watu wako wanakata tamaa,
Abantu bari kudendebukirwa.
watu wako wanakata tamaa kwa sababu gani?
People are being discouraged. Why?
Huyu si rafiki yangu,
Usu mugenzi wanje.
alinizungumzia huko nje,
He talks to me outside.
au kumfikia ndugu yangu, umenizungumzia huko nje, ni vitu gani?
Instead of going to my friend and ask him, why did you gossip about me?
Wewe tu unatembea tu unamkulia misaya tu.
You walk and you're angry. Unatembea, unamkasirikia.
Yeye hajali, hajui.
Him, he don't know.
Wewe ndio umenileta ataisha, ataisha.
You, wewe ndio kuna yakuza.
Kuba udafise intumbero,
Kuishi bila lengo,
kuba udafise gahunda, kuba udafise ikikugera, ni uruhombo rukomeye cyane uri mu nzu y'Imana.
kuishi bila mpango, kuishi bila mpangilio wa maisha ni upotezo mkubwa sana katika nyumba ya Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Wige kugira intumbero mu buzima bwawe.
Ujifunze kuwa na lengo katika maisha yako.
Naho vyomera gute, wige kugira intumbero mu buzima bwawe.
Hata iweje, jifunze kuwa na lengo katika maisha yako.
Turwanire ubwiza bw'Imana.
Tupambanie uzuri wa Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Uru rugendo turimo, uru rugendo turimo, bitegerezwa yuko ugira intumbero.
Hii safari tuliomo, unatakiwa kuwa na lengo.
Amen.
Amen.
Byokwanka byanka, utegerezwa kugira intumbero.
Iweje, iweje, unatakiwa kuwa na lengo.
Ntushobora kuba mu nzu y'Imana udafise gahunda.
Hautakiwi kuishi katika nyumba ya Mungu bila malengo.
Nicyo gituma abantu benshi bariko barananirwa,
Ndio maana watu wengi wako wanashindwa,
kubera bagenda ari ibicupa gusa,
kwa sababu wanaenda kama machupa peke yake, hawana ratiba.
nta gahunda bafise.
Tugiye kurangiza.
We're going to finish.
Andika ibikurwanya ntibiguteshe intumbero.
Right. Those that yale yanayokupambanisha yasikutoe katika mstari.
Ibikurwanya ntibiguteshe intumbero, nshuti yanjye.
Mambo yanayokugombanisha yasikutoe katika nafasi.
Abantu benshi bariko baradendebukirwa.
Watu wengi wako wanakata tamaa.
Ibikurwanya ntibiguteshe intumbero.
Yanayokupiganisha yasikutoe katika nafasi.
Bandanya inzira yawe urimwo.
Endelea katika safari yako.
Bandanya iyaguhamagaye.
Endelea kutazama aliyekuita.
Iyaguhamagaye si nkene.
Yeye aliyekuita sio maskini.
Haleluya.
Haleluya.
Iyaguhamagaye si nkene.
Yeye aliyekuita sio maskini.
Bandanya mu nzira yawe gusa.
Endelea katika safari yako, njia yako.
Na Yesu yaragendanye na Yuda.
Hata Yesu alitembea na Yuda.
Yari abizi yuko ntuzongurisha tu,
Alifahamu kwamba huyu ataniuzisha, lakini aliendelea kumkokota karibu yake.
ariko yaguma amuyegereza gusa. Kandi yabandanije urugendo.
Tena aliendelea na safari.
Kubera iki?
Kwa nini?
Yari afise intumbero.
Alikuwa na lengo.
Haleluya.
Haleluya.
Yari afise intumbero.
Alikuwa na lengo.
Yari abizi yuko isaha nigera
Alijua kwa saa ikitimia huyu ataniuzisha.
uno mupira aranshora. Ariko umwami wacu Yesu Kristo
Lakini Mungu wetu Yesu Kristo alivumilia.
arihangana, aravuga ati ku mutima nobireka amahanga yose yohombagurika.
Akasema ndani ya roho yake, nikiviacha mataifa yote yangepotea.
Ariko yabandanije ku ntumbero yiwe gushika arashika ku musaraba, arabambwa azira ibyaha byanje nawe.
Lakini aliendelea katika hiyo safari mpaka alipofika msalabani. Alibambwa kwa sababu ya dhambi zangu mimi na wewe.
Haleluya.
Haleluya.
Kuguma ku ntumbero,
Kubaki katika mstari.
kuguma ku ntumbero.
Kubaki katika mstari.
Muririmbyi gumamwo,
Mwimbaji baki.
nako aya maso yo gutoteza gute,
Hata kama kwa masa kukasirikisha namna gani, kama una lengo lako,
ufise intumbero yawe, kuwa sambamba naye.
baki naye, stay with them.
Haleluya,
Haleluya.
amen.
Amen.
Ngo pastori,
Eti pastor,
ngo mukuru w'urwaruka,
eti mkuu wa vijana, eti mkuu wa mama.
ngo mukuru w'abakenyezi, aha twofukura mu mitima yacu.
Hapa tukifungua ndani ya mioyo yetu,
Aho umuntu wese afise ibironda,
kila mtu ana vidonda,
umuntu wese afise ibintu ageirako,
kila mtu ana mambo katika moyo wake.
umuntu wese ngaha mu mutima wofukura gusa
Ukifungua moyo wa mtu kuna mengi, lakini ukiwa na lengo unabaki
hari byinshi, ariko ku buryo uri ku ntumbero ugumamo gusa, kando kando tu,
tena, unaendelea.
abandi bakabivamwo ngo ndabihevye.
Wengine wanaviacha, eti naviacha.
Ndabinginze abakozi b'Imana muri ngaha, sengero ry'Imana, urugendo rw'uja mw'ijuru ni urugamba rukomeye.
Ninawasihi watumishi wa Mungu mlioko mahali hapa, kanisa la Mungu, safari ya kwenda mbinguni it's a very hard journey.
Ubivyumva ubireke,
Uvisikie usivisikie, ni safari ngumu.
ni urugamba rukomeye. Nta bintu biza ari ame gusa, nta bintu biza ari ame gusa.
Hakuna vitu vinavyokuja na urahisi.
Ngo muri groupe bamburuze ndavuyemo,
Eti katika grupu amenivuruga na iacha hiyo grupu.
mwikoya baramburuze ndabihevye.
Ndani ya kwaya amenivuruga na iacha.
Uyu muntu nta ntumbero aba afise.
Huyo mtu hana malengo.
Mu kazi baranyirukanye, taha.
Ndani ya kazi wamenifukuza, enda nyumbani.
Nagize icigwa kinini cyane.
Nilikuwa na somo kubwa sana.
Umukozi akora muri aya makampani,
Mfanyakazi anayefanya kazi ndani ya hizi company,
umukozi akora muri aya makampani wese
mtumishi anayefanya kazi ndani ya makampani,
usanga ngaha arakoze ukwezi,
hapa ana mwezi, hapa na mwezi, hapa ni ile mwezi, kule mwezi.
aha arakoze ukwezi, aha arakoze ukwezi, aha arakoze ukwezi. No muri système baramaze kubona uyu muntu Jean Pierre aragorana.
Ndani ya sistemu ya Marekani walishaona kwamba huyu mtu haeleweki.
Haleluya.
Haleluya.
Uyu muntu intumbero yiwe
Huyu mtu malengo yake
ntibaho.
Itanguriro 12.
Mwanzo 12.
Turarangije.
Tunamaliza.
Ariko mwumve yuko utegereza kugira intumbero. Itanguriro, kitabu cha Mwanzo
Mwanzo 12, 12, 1 kugeza kuri 4.
12, mstari wa kwanza hadi 4.
Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi 4 panasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki.
Hello guys, this is Ella Lean. This is Mpako TV. Make sure you subscribe and like the video. Thank you.
Hello guys, this is Miriam. Subscribe to Mpako TV. Like, share, and yes.